Mwenyekiti wa Bodi ya Wakala wa Nishati Vijijini REA, Balozi Meja Jenerali Jacob Kingu mstaafu, amepongeza uongozi wa Jeshi la Kujenga Taifa na shirika lake SUMAJKT kwa juhudi zinazofanywa katika kuleta maendeleo kwa jeshi hilo. Akizungumza katika maonyesho ya 48 ya biashara ya kimataifa alipotembelea banda la JKT, amesema jeshi hilo limezidi kupiga hatua katika kazi zake.
Nimepata bahati ya kuweza kutembelea banda pia la Jeshi la Kujenga Taifa kwa maana SUMAJKT na kuweza kuona utendaji wa miradi mbalimbali ambao unafanywa, ambao ni uwakilishi wa mambo mbalimbali ambayo yanafanyika katika Jeshi la Kujenga Taifa. Nawapongeza sana kwa hatua hizi mbalimbali ambazo mmekuwa mkizifanya, iwe ni katika utengenezaji wa samani, iwe ni katika ujenzi, iwe ni katika ulinzi, lakini pia katika elimu ambayo inatolewa ya nadharia na vitendo, lakini pia katika masuala ya kilimo. Nawapongeza sana. Ni matarajio yangu kwamba mtaendelea kuboresha maeneo haya yote kadiri siku zinavyokwenda, kadiri teknolojia zinavyobadilika, ili kuwa na matokeo chanya na matokeo makubwa zaidi. Ninaamini kabisa SUMAJKT mambo yake makuu yaliyowekwa kuwa ndo majukumu yake muhimu bado yako vile vile.
Aidha, Meja Jenerali Kingu amebainisha kuwa kampuni ya umeme SUMAJKT Electric Company Limited inaendelea vema katika kutekeleza majukumu ya uwekaji umeme katika halmashauri ya wilaya Kishapu mkoani Shinyanga.
Mimi nikiwa mstaafu, Meja Jenerali mstaafu, lakini pia nikiwa mwenyekiti wa board ya Wakala wa Nishati Vijijini, ninafurahi kukutana na kampuni ya SUMAJKT Electric ambayo nayo ni katika wakandarasi ambao wanatekeleza majukumu ya REA kwa huko vijijini. Hawa wanaenda kukamilisha, na nina imani wakikamilisha watakuwa considered kwenye miradi mingine ya Wakala wa Nishati Vijijini. Sasa hivi ikiwa wako Shinyanga, wanaweza wakachukua hata kanda ya ziwa kule, wakawa ndio wao ambao wanatekeleza miradi inayohusika na umeme vijijini, lakini na kwenye vitongoji. Maanake tunatoka sasa kwenye vijiji tunakwenda kwenye vitongoji.
Mimi Kapteni Kemilembe Kagaruki wa SUMAJKT TV.